Lia.
Cecilia nani?
Cecilia Emmanuel. Nafurahi kurudi shule. Namwahidi baba na mama nitasoma na nikiwa mkubwa nitasaidia.
Vijana wa Mabadiliko waliowezeshwa na ZAFELA kupitia mradi wa Malala wa kuhakikisha watoto wa kike wanarudi skuli wamefanikiwa kumrejesha mtoto huyo Cecilia Emmanuel skuli baada ya kukaa nyumbani zaidi ya mwaka kutokana na changamoto hizo. Vijana hao akiwemo Bika Umudu na Bi Zuhura Rajab wamefanya jitihada hiyo ikiwa ni utekelezaji wa mradi huo huko Mahonda Kaskazini Unguja. ZAFELA imefika Mahonda nyumbani kwa familia ya mtoto huyo na kuzungumza nao machache kuhusiana na maendeleo ya skuli ya binti huyo. Wazazi wa familia hiyo wametoa shukrani zao za dhati kwa ZAFELA na kuiomba jumuiya hii iendelee na jitihada za kurejesha watoto wengine shuleni kama ambavyo wanaeleza.
Ndio akasema kwamba sasa inatakiwa kuna shirika ambalo limetokea la kuwarudisha watoto ambao hawasomi waingie shuleni. Nikamwambia nitashukuru sana kwa sababu mwanangu anakaa analalamika kwamba mama, mbona mimi sisomi, fulani anasoma. Kwa mimi mama nakaa tu nyumbani. Hasa kwa jinsi mtoto alikuwa analalamika, mimi nilikuwa nampa moyo, tunamwambia mwanangu utasoma tu. Sio kwamba husomi, utasoma tu, lakini namshukuru Mungu sana kwa msaada wenu ambao mmeuleta juu ya mwanangu, na mimi nafurahia kumuona mwanangu akienda shule. Nawashukuru sana. Zaidi ya yote tunazidi kuiombea ili shirika liendelee kudumu, lisaidie, lisikomezee kunisaidia mimi, tulisaidie na wengine wanyonge wenzangu ambao wapo hawana ile msaada wa kusomesha watoto wao.
Tunashukuru kwa huduma yenu. Ni huduma nzuri ambayo mnaifanya na Mungu atawabariki kwa kila ambacho mnachokifanya, kwa sababu mnafanya kitu ambacho ni cha kuinua watoto ambao hakuna namna, inawezekana angekaa hata miaka 2, lakini sasa hivi nashukuru anaenda shule mtoto, na ni matumaini ya kwamba ni msaada wa kwangu wa kesho, lakini msaada umetoka kwenu ambao unakuja kunisaidia mimi pia katika familia.
Wakati huo huo, ZAFELA ilipata fursa ya kumtembelea mtoto Veronica ambaye pia amekutwa na changamoto ya kutohudhuria skuli kutokana na ada. Mtoto huyo anayekadiriwa kuwa na miaka 7 ameahidiwa kurejeshwa skuli akiwa na vifaa vyake vya masomo kama mkoba, madaftari pamoja na sare. Samira Mbaruk, ZAFELA TV.